Nataka kuzungumzia masala ya umuhimu wa wakati kunapotokea migogoro ya kutetea uongozi, assirau ala sulta, kutetea, kupigania uongozi. Wakati watu wanapopigania uongozi, wajue hawakijengi kile kitu, ila wakiwa wana misingi ambayo kwamba tutakayokuielezea. Kwanza, hitaji atarkizi ala salihi al-am, kuangalia maslaha yatakaoenea katika kile mnaotaka kukiongoza. Kama ni nchi, nchi yahitaji nini? Kama ni kaunti, kaunti yahitaji nini? Mwanzo lazima tujue sisi twapigania uongozi, hichi kitakachokuongozwa mwanzo, maslahi yanaohusu hichi kitakachokukiongoza. Msikiti, msikiti wahitajia nini? Familia, familia yahitajia nini? Kwanza lazima tuweke kile kitu haswa cha hitaji nini. Unajua sisi mathalan tunasema tunataka kiongozi, lakini je, sisi twahitaji nini mpaka tumuhitaji? Kabla hatujajua ni kiongozi gani, lazima mwanzo tujue sisi twahitaji nini, ndio tutaweza kujua sisi twahitaji kiongozi gani. Kama sisi inaotupungua ni nyimbo, twahitaji kiongozi wa kutuletea waimbaji. Kama sisi tunahitajia ni kucheza, tunahitaji viongozi wachezaji. Na kama tunahitajia elimu, tunahitaji viongozi walioelimika. Kama tunahitaji afya, tunahitaji viongozi wanaojali afya. Mwanzo lazima sisi tujue twahitaji nini, ndio tutajua twahitaji kiongozi gani. Bila kujua sisi twahitaji nini, tutafeli katika kutagua kiongozi gani, kwa sababu sisi wenyewe hatujijui. Nyinyi familia mwahitaji nini? Niwape mfano. Uingereza wakati wa vita vya pili vya ulimwengu waliposhinda, kitu cha kwanza walichokifanya walimuuzuru ule waziri wa vita, wakamwambia sasa wewe lazima ujiuzulu. Kwa nini? Akamwambia tulikuwa twahitajia vita tukahitaji kiongozi kama wewe, sasa hivi twahitaji amani. Kwa hiyo twahitaji kiongozi ambaye kwamba anajua mambo ya amani. Hatutaki kiongozi anayejua mambo ya nini? Ya vita, kwa sababu hatuna shida ya vita sisi. Sasa tuna shida ya maendeleo, tuna shida ya amani. Muona watu walipokuwa, lakini wao walikuwa wanajua sasa tuko kwenye vita, tunahitaji mtu wa vita. Sasa tuko kwenye amani, tunahitaji mtu wa amani. Sasa familia nyingi utaona inamweka mtu kwanza, wao hawajijui ni wahitaji nini, alafu kisha akasema tumemchagua mtu wa makosa, kwa sababu nyinyi mlikuwa hamujui mwahitaji nini. Kitu cha pili, iwe alkafaatu ahamu min alwalaa, kufaa ni muhimu kuliko wangu. Je, huyu anafaa au huyu ni wangu? Huyu uko karibu sana na mimi, huyu yuanialika, huyu anisapoti. Masala yasije hapo. Masala je, afaa? Kufaa ni muhimu kuliko wangu. Angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, unaposoma sera yake utaona mambo mengi aliyokuwa watawala wengi aliokuwa akiwatawalisha kwenye mambo si jamaa zake. Kwa nini? Kwa sababu masala si ujamaa, masala ni ufaaji. Wewe wafaa kwenye jambo kama hili? Wewe unao ujuzi kwenye jambo kama hili? Wewe unao uhodari kwenye jambo kama hili? Wewe waweza kulipelekesha jambo kama hili? Kwa hiyo alkafaatu ahamu min alwalaa, kuwa wewe wastahiki, kustahiki ni bora. Mara nyingi matatizo utakuta kwenye familia au kwenye mji au kwenye idara yoyote, sawa ni msikitini, sawa. Sasa wewe umejenga msikiti, hakuna mtoto wako hata mmoja amesomea masala ya idara, upelekeshaji, usimamiaji, uendeshaji, useme lazima mtoto wangu ndo awe msimamizi. Hayatokuwa. Kwenye kampani, ukiona kampuni yoyote imeendelea, si maana wanaosimamia ni familia, la, bali utakuta familia wanasimamiwa kwa sababu ameangalia wanaostahiki.
Hakuangalia kwamba huyu ni wangu. Na mara nyingi ukaangalia vitu vinaoharibika sana, utaona kumewekwa ambao hawastahiki, wamewekwa kwa sababu alinipigia kura, alinifanyia kampeni. Yeye hastahiki katika kufanya kampeni, lakini hastahiki katika kuendesha hastahiki kuendesha nchi. Kikampeni anastahiki, lakini kinchi hafai tena, jukumu lake limeisha. Kuna watu jukumu lao mpaka mahala fulani, ukifika mahala fulani usema huyu ametuvusha baharini, ndiyo, lakini huyu ni hodari wa bahari, si hodari wa msitu. Tukifika kwenye msitu tutafute ambaye ni hodari wa mashamba. Tumefika barabarani, mtampa yeye gari apeleke, kwamba ameitoa boti huko, atakwenda kuwatia kwenye mashimo. Kila mahala muweke mtu ambaye anastahiki, na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, idha usida al-amru ila ghairi ahli, mambo yakipewa wasokuwa wenyewe, wasostahiki, wasokuwa na uelewaji, fantadhiri saa, wewe basi subiri kufa tu. Kuna kanuni hizi nne ni muhimu sana katika ukitaka uendeleshaji wa jambo. Na mimi hapa nazungumza simaanishi serikali peke yake. Serikali husimamia wananchi, pengine na wewe wasimamia kampuni, wasimamia familia, wasimamia madrasa, wasimamia msikiti. Kuna kanuni hizi nne kwamba al-aqrabuna aula bil manasibi. Kanuni hizi zikiweko hukidorosha kile kitu, hukiangusha kile kitu, kwamba familia waliokuwa karibu na wewe ndio wastahiki kupewa uongozi. La, waliokuwa hodari kuongoza ndio wanaostahiki kupewa uongozi. Kanuni hizi nne, ukiona nchi haiendelei, ijue wao wanatabikisha hizi kanuni nne, ndio ile nchi ikakosa kuendelea. Familia ukiona haiendelei, wana kampuni, shirika lolote, institute yoyote, hata misikiti, ukiona kuna haya mambo manne, jua hapo usitarajie maendeleo, kwamba familia ndio wanaostahiki kupewa cheo. Ya pili, alwala ahamu min alkafaa, anayekuunga ndo anayestahiki. Anayefaa ndio anastahiki, anayefaa. Lao ingekuwa mathalan, angalia baadhi ya nchi, wale opposition, ile nchi ikishika wale opposition, anaangaliwa ni nani katika opposition namuona ana muono mzuri, ana mwelekeo mzuri, namchagua. Kwa sababu sasa si masala twagombana, sasa masala tunataka kuleta maendeleo. Na ndio leo ukiona wewe nchi haziendelei, jua ni matatizo yake nini? Hapewi anastahiki. Wa ila haiwezekani mtu jana alikuwa waziri wa samaki, kesho waziri wa wanyama, yani hoyo hoyo baharini uko yeye, mashambani uko yeye, kesho waziri wa afya. Yani jana alikuwa akiangalia wanyama, yeye watu angalie sisi, yani si atatupelekesha kinyama nyama. Kwa sababu gani? Hakuna ile alkafaa. Kufaa ni bora kuliko alwalaa, kuliko kwa huyu ni wangu, huyu ananisapoti, huyu ananiunga. Hakuna hiyo. Ataatu dalilul wala. Ukiona sehemu kwamba huyu hunisikiliza, humuuliza kwa nini fulani ndio yuko hapa, kwa nini yeye ndio imamu? Huyu mtu wa tarika, hata kama hayayui mambo. Huyu ni wetu, huyu hutuunga. Kutii sio ataatu dalilu wala, usione kwamba kule mtu kukusikiliza ni dalili kwamba anakusapoti. La, kuna wengine hucha kukatwa shikio, kuna wengine hucha kufanya nini, kupokonywa mali yake, kufriziwa vitu vyake. Haitakiwi namna hiyo. Kadhalika alhifadhu ala alkursi ahamu min alhifadhi ala alwatan. Mimi kubaki ni kiongozi ndio jambo muhimu, mji uharibike, familia idorozeke, shauri yake. Mimi muhimu ndio niwe chair, waitaje? Chairman. Mimi ndio chairman, mimi ndio mwenye, mimi ndio kiongozi. Waongozao shauri yao, watongane kama mbuzi walioko kwenye boma, shauri yao. Madamu mimi ni mwenyewe, potelea mbali. La, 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 la.
Ukiona mtu atanguliza maslahi yake yeye kuliko maslahi ya wenzake, huyo hastahiki kuchaguliwa, hastahiki kuuzuliwa. Lakini watamuuzulu wapi ikiwa watu wenyewe hawajui wao wastahiki nini? Si sharti mpaka tuwajue sisi twastahiki nini. Mathalan, wewe angalia wanaume, sisi wanaume sote si twastahiki. Wewe waona wewe kila mwanamume ajue yeye astahiki, akaenda nyumbani hivi sasa akitoka msikitini, chakula tayari, chakula kimewekwa mezani. Lakini lau ukaenda nyumbani ukaambiwa handa kapike, mbona mambo yamebadilika? Unaona kwamba nafanyiwa sicho. Lakini angalia katika maisha tunayoishi, twafanyiwa ambavyo sivyo. Twahitaji maji hakuna, twahitaji amani hakuna, twahitaji matibabu hakuna, twahitaji elimu hakuna, twahitaji usalama hakuna, twahitaji maisha bora hakuna. Lakini hakuna anayosema hatujapata kile tunachostahiki, kwa sababu hatujui tunastahiki nini sisi. Ujerumani ulipomaliza vita vya pili, ilivundwa vundwa nchi ya Ujerumani, ikawa yani haitambulikani nchi ya Ujerumani. Rwanda walipopigana vita vya kiukabila walimalizana, waliuana vibaya sana, na kukawa kuna yani uhusma mkubwa sana. Singapore ilikuwa haimiliki, haitengezi hata kalamu. Singapore ilikuwa ni nchi, Singapore ilikuwa ni nchi, Kenya ina thamani mara milioni kuliko Singapore. Lakini dola hizi ziliafikiana katika kitu kimoja, walikubaliana jambo moja kwamba as-sirau ala sulta la yubni watan, kupigania uongozi sio utakaojenga ile uongozi, na kushindana kisiasa, kuwa na mirengo. Wewe angalia, ukiona nchi kila baada ya miaka kadhaa vyama vabadilika majina, jua na wenye vyama ni wale wale. Jana walikuwa kwenye chama hichi, leo walikuwa kwenye hao. Hawawezi kuleta maendeleo kwa sababu chama hakileti maendeleo. Waletao maendeleo ni walioko kwenye chama. Ikiwa nyinyi mlishindwa kule, ndio mtashindwa huku, au mtafaulu huku kwa jina kwamba jana mulijiita umoja, leo mmesema ushikano. Ikiwa mulishindwa kuleta maendeleo katika jina la umoja, mtashindwa kuleta maendeleo katika jina la ushikano, kwa sababu si chama kinaofanya kazi, ni wanachama. Kushindana kisiasa hakutengenezi kampuni, hakubuni kampuni, hakutengenezi university yoyote, hakuleti elimu. Lakini nchi ukiiona, ukitaka kuijua nchi iliyoendelea huwa ni vipi? Ile nchi haiulizi nani atakayeshinda, nani atakayekufaulu, bal swala lake ni hili, nchi yashinda vipi? Ukiona watu wauliza tutaendelea vipi, lakini ni nani ataleta maendeleo? Nchi huwa haitaki kuleta suala. Mathalan tuseme sisi watu wa Mombasa, tusieleze ni nani Mombasa ataleta maendeleo. Tusifungamanishe maendeleo na mtu. Ni vipi tutaleta maendeleo? Maendeleo tuyafungamanishe na vitu, sio na watu. Tunapofungamanisha maendeleo na watu, tunaona tukikosa watu tumekosa. Lakini maendeleo tuyafungamanishe na vitu. Ni vitu gani vitaweza kutuletea sisi kwamba tukipata hivi vitu, awe ni yoyote mwenye kutupatishia vile vitu, tumeendelea. Tukikosa hivi vitu, tumekosa maendeleo. Tatizo sisi maendeleo tufungamanisha na watu. Maendeleo hayaletwi na watu, maendeleo yanaletwa na vitu. Sijui mmenifahamu hapa? Vitu ndio vina, yani mfumo ndio unaoleta maendeleo, system ndio inaleta maendeleo, si mtu. Mtu yeyote akija na system mbaya, uongozi utakuwa ni ile system. Aweza kuwa mtu ni mbaya, lakini akawa na system nzuri, tukawa na maendeleo mazuri. Naweza kuwa mtu mzuri, lakini akiwa Na sistimu mbaya, tutakuwa na maisha yaliokuwa mabaya. Sasa ukiona watu wao huuliza vipi tutaibadilisha Mombasa, ujue hawa wataka kweli mabadiliko. Lakini wakisema ni nani atabadilisha Mombasa, haiwezi badilika. Usifungamane wewe familia yako, wewe kazini kwako, wewe kila jambo lako, uliza ni vipi, sio ni nani. Ni vipi hii familia itashikana, sio ni nani ataweza kuishikanisha familia. Nafikiri tufahamu hivi vitu viwili vina tofauti vikubwa. Na wakati sisi tunaposoma waliotutangulia, utaona anna al-inhiyara la yabda'u min naqsi al-amwal. Nchi zilizoanguka si kwamba zilikosa pesa, bali yabda indama tuqaddimu al-masalih ad-dayyiqa ala al-masalih al-'am. Nchi zilianguka wakati walipokuwa wakiangalia maslahi yanayotuhusu sisi, sio maslahi yanayohusu jamii. Maslahi yangu ni nini? Ukiona sehemu imeanguka, jua viongozi wake. Ukiona familia imeanguka, jua ule msimamizi wake. Ukiona madrasa, ukiona skuli, ukiona msikiti waanguka, jua alikuwa akiangalia maslahi yake ya kubaki kwenye kibla na kwenye mimbari, lakini hakuangalia maslahi ya wale wanaokuja kuswali na mimi, hakuangalia maslahi ya hii familia yangu, hakuangalia maslahi ya hawa wananchi wangu, hakuangalia maslahi ya hii kaunti yangu. Nchi yaanguka hapo, kutanguliza maslahi ya kibinafsi kuliko maslahi ya jamii. Kadhalika na wakati inapokuwa mwambie aje huko atoe darasa. Hiyo Jumapili. Asante, shukran, shukran. Wakati mtu anapotanguliza kwamba maslahi si muhimu, muhimu ni uzalendo. Kivipi? Huyu wetu hata kama anatudhuru, huyu wetu bwana. Mimi ni Mswahili bwana, huyu ni Mswahili, mimi ni Mpwani, huyu ni Mpwani. Jamani, anakumaliza wewe bado uko hapo tu. Shiar. Angalia wakati wa Mtume swalla salam, haya yote yametolewa katika darasa la sera la Bwana Mtume swalla salam. Wale watu walikoishi Najdi walikijua kwamba Musailamatul Kadhab si mtume, lakini afadhali huyu ni wa kwetu kuliko Muhammad ni wa kutoka, kwa lugha kwetu ni mbara. Lakini huyu jamani ni huyu, lakini ni mkweli huyu, ataka maendeleo yenu ya duniani na akhera. Mpaka wakaeka msemo kadhubu liyamama khairu min saduqu alhijaz, mrongo wa kwetu ni bora kuliko mkweli atokao kwenye jamii nyingine. Haya yote yametoka kwenye sera Bwana Mtume swalla sallam. Na wewe angalia leo, wewe bwana huyu ni wa kwetu, ni mwanati kinda kindaki, ana maendeleo gani amewaletea? Ana maslahi gani amewafanyia? Afadhali yeye, lakini huyu ni wa wapi? Mwanati wa hapa hapa, wa maskani. La, hii haiwezi. Asema waradul fi'li ahamu min at-takhtiti. Na ukiona nchi imeanguka, jua wao waliweka kureact ni bora kuliko kupangilia mpangilio wa maendeleo. Ngoja tushike, watatutambua. Yahi, sisi hatutaki uwe kiongozi ulipize, sisi tunataka kiongozi ubadilishe, ulete maendeleo, badala wewe ukaketi mimi nitakuwa bania fulani, nitaka kuwa kaza fulani. Na sisi hujatuinua kimustawa wa kiuchumi, mustawa wa kielimu hujatuinua, mustawa wa kiafya hujatuinua, mustawa wa kiamani hatujaiona amani. Wewe uko tunataka kuwaonesha chama fulani, tunataka. Na ndio wewe leo angalia siasa ya Kenya, mtu akisimama jukwani baada ya kusema mimi napangilia kadhaa kadhaa, yeye hana la kufanya, hana alolifikiria, aanza kutukana wenzake. Ukimwona mtu tukana wenzake ni kwamba hana yake ya kuyazungumza, lakini ingekuwa wewe una yako, ungekuwa wewe ayazungumzia yale yako. Asema alhaqiqa allati athbataha at-tarikh. Namalizia sasa.
Ukweli ambao katika tarehe ukiusoma, anna al-awtana, kwamba familia, institute, shirika lolote, idara yoyote, kaunti yoyote, nchi yoyote, la tahtaju daiman ila mawarida akthar, haitakiwi na yani vitu vingi ambavyo kwamba vatoa si hivyo kwamba zina income nyingi, yani ina pesa, ina miliki, ina uwezo. Biqadri ma tahtaju ila idara afdalia wa ru'ya awdah, yahitaji mpangilio ambao kwamba ni bora, sio bora mpangilio, mpangilio bora, si bora uongozi, uongozi bora, si bora siasa, atwataka siasa bora, wa ru'ya awdah, na muono, twaona huyu kabla hajachaguliwa alifanya nini. Siku zote hakuweko, leo ndo azuke asema mimi ndo nafaa. Wewe siku zote ulikuwa wapi? Kwa nini hukujithibitisha kuwa wewe wafaa? Kwa nini hukufanya kabla hujatumwa? Iwe wewe iwe utaweza kuthibitishia kwamba tukikuchagua utatumika. Asotumika kabla hajatumwa hatumiki wakati wa kutumwa. Chukua hii kaida. Asema washajaatu akbar fil isti'anati bi ahli alkhibra wal kafaa, awe na ushujaa mkubwa wa kuweza kuangalia yupi anastahiki, sio kuwekewa kwamba sisi tunataka na mtu wetu lazima achaguliwe, lazima mpwani aweko, lazima mnortheastern aweko, lazima sijui kabila fulani aweko. Astahiki, awewe na ushujaa, huyu astahiki jamanini kupewa hii nafasi. Sio wewe tu useme kabila fulani tumemweka waziri, astahiki kuwa waziri? Astahiki kuwa msimamizi? Mtu wewe mweka waziri wa barabara, hajajaliwa kusafiri ila kwa ndege, mweke waziri wa anga. Wewe mweka mtu ni waziri wa maji, kuanzia azaliwe yanywa maji ya chupa, hajui hata kama lau ukamuuliza kisima ufanywa vipi mpaka ukapatikana maji, hajui. Kisha unataka kumweka waziri wa maji huyu, haiwezekani. Mtu anataka kumweka waziri wa kusimamia nishati na energy, nyumbani kwao maisha yao taa hazijakatika. Tafuta watu ambao kwamba wamejaribu kuleta mfumo kila aina ili mahala kusizime taa, huyo ndo ataweza kuleta maendeleo. Kadhalika walidhalika fi ayi dawlati tabhathu an al-istiqrar al-haqiqi la budda an taj'ala at-ta'lima mashru'an wataniya. Ukiona nchi priority ya kwanza wanaipa elimu, ndiyo product ya nchi. Hakuna nafasi ya mwananchi kukosa elimu, tena ni elimu bora, sio bora. Jamani, ni Japani Japani haina patroli Japani, lakini Japani iliweka elimu mbele. Singapore iliweka elimu mbele. Kila India imeweka elimu mbele. Ukiona nchi imeweka elimu ndiyo product ya nchi, sio masala kuambiwa elimu bure. Kumbe hii ni elimu bure, elimu bure. Kwa hiyo maana bure yani haina thamani. Tunataka elimu ambayo kwamba si bure, ni elimu. Elimu si bure, ni elimu. Kadhalika wal iqtisad mashru'an wataniya, economy. Vipi watu wataweza kupata maisha kwa njia rahisi? Starehe atalia mbali, lakini mtu hawezi kulala na njaa, mtu hawezi kukosa matibabu, vitu vya msingi ambavyo kwamba haifai mtu kukosa. Mwili wahitaji kujengwa na afia, afia yahitaji chakula, afia yahitaji madawa. Hivi ni vitu ukaviweka, ni product lazima ipatikane katika jamii. Hapo nchi lazima itaendelea. Walkafaatu mashru'an wataniya, kustahiki, kustahiki. Na hapa ndipo nchi nyingi zimefeli hapa, kustahiki. Huyu astahiki kwa nini? Ni hodari. Angalia wewe vile anavyosimamia familia yake, angalia anavyosimamia mtaa wake, angalia anavyosimamia jamii yake. Huyu anastahiki. Lakini huyu kwenye familia watu wamemshikia pua, hajui namna kuendesha familia. Huwezi kumwambia jambo akakusikiliza. Hana time ya kuzungumza na mtu, hana time ya kukaa na familia yake. Wewe kweli ataweza kusimamia familia nyingine? Kustahiki, alkafaa mashru'an watania, ustahiki, sio kwamba wingi, hawa ni wengi. Ikiwa hawastahiki, hawana uelewaji, hawana ufahamu. Kwa hiyo Nchi haiinuki kwa kubadilisha watu, yaani haiendelei kwa kubadilisha watu, lakini yaendelea kwa kubadilisha fikra na mtazamo. Sisi hatuhitaji kubadilisha watu, sisi hatukuchukii wewe, lakini tuchukia mfumo unaokwenda nao wewe. Sisi hatuchukii serikali yako, sisi tunachukia mfumo unaokwenda na serikali. Lau ukabadilisha mfumo ikawa kweli kila mwananchi atapata haki yake, kila mwananchi atapata matibabu kwa njia iliyokuwa nzuri, kila mtu atapata elimu iliyokuwa bora, maji yanapatikana, barabara zinakuwa barabara, afya ni nzuri, elimu iliyokuwa bora, chakula kinapatikana kwa njia rahisi. Nani atalalamika tena? Atakayekulalamika ni ule apendao kuibia watu pesa zao. Lakini madamu mwananchi anaishi haogopi kuwa mgonjwa. Leo angalia, kila mtu anaogopa kuwa mgonjwa kwa sababu matibabu hatu avoid, hatuyawezi. Leo mtu anaogopa kuzaa kwa sababu elimu shida, tabu, ghali. Kwa hiyo ni muhimu ukitaka kusimamia, ukiona unataka kuangalia jambo lako, si kila mmoja hapa na familia, tuangalie katika familia zetu, wanaozisimamia wana mtazamo gani juu ya kutupelekesha sisi. Wakiwa na mtazamo kama huu kwamba anayestahiki ndo afaa kusimamia, mwenye fikra bora, mwenye mawazo bora, mwenye mtazamo bora, asokuwa na uoga wa kumwambia wewe hufai, wewe ndio unaofaa, huyu ndio anastahiki. Lakini ikiwa ana uoga, huyo hastahiki. Anayemweka kwamba huyu ni wangu, huyu mtoto wangu, mutake musitake, hawezi kuendelea jamii kama hiyo. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri.